Oh yeah, it's another Saturday utakuwepo nami Viposh katika Entertainment Updating. Leo bwana, tumeweza kukuletea maswali mbalimbali ambayo yaliweza sana kukiki huko mjini Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ambayo wewe ulijua ama unajua utaweza kupata maumbea maudaku kuhusiana na mambo ya wasanii, viongozi na wengineo. Leo bwana, tumekuja na story ya mtu mzima Roma Zimbabwe, Roma Mkatoliki. Katika nyimbo yake ya Diaspora tuliweza kuona kwamba mashabiki wamemcomment ama wamesema kwamba Roma ameweza kuwadanganya katika kile kipande ambacho anaenda kupiga, anampigia mke wake katika call box, then huku kwa mkewe jina linatokea Habi, then kuna picha yake hapo bwana. Watu wakasema Roma kadudanganya, apunguze uongo, sio vipi na vipi. Ila kuna shabiki akusita kuvumilia hiyo kitu, akamwandikia Roma akamwambia inawezekana vipi mtu unapiga simu ya kibandani call box eti alafu huku inapoita inakuja kutokea jina la Habi na picha yake, then akaweka kiemoji cha kushangaa namna fulani hivi anashangaa, then akamtagi Roma na director yake akasema Roma na director yake wametudanganya, akaweka kiemoji cha kucheka. Then Roma hakusita akasema mzee bwana hapana. Akamjibu hiyo kitu akamwambia nimesikitishwa sana na hii kauli, hivi mtu na akili zako kweli unasema haiwezekani? Akaja akamjibu tena akamwambia sijui ni kile kibanda kilichowekwa simu ndio kimetudanganya. Akaweka kialama cha mshangao na kuuliza, afu akaweka ki-emoji cha kucheka. Then akamjibu tena jamani, ile ni simu ya simu kama nyumbani tu pale, sema pale imetundikwa kibandani, mbona mnanitia aibu bwana? Hivyo ndo jinsi ambavyo Roma aliweza kuwajibu mashabiki zake kwamba anawatia aibu. Ile kitu ni ya kawaida sana kwake yeye ama kutumia ule ujuzi. Inawezekana kweli labda ametudanganya. Mimi sijui, labda wewe mwenzangu wewe unaichukuliaje hiyo kitu. Pia bwana, leo bila kusahau ni birthday ya mtu mzima Roma Zimbabwe. Yes, Roma kama Roma bwana, tarehe 12 mwezi wa 12 2020, siku ya Jumamosi, mtu mzima alizaliwa pale. Bila kusahau katika page yake aliweza kuposti hiyo kitu na kuandika kwamba kesho ni birthday yangu tarehe 12 mwezi wa 12 2020 Jumamosi, wimbo wangu wa Diaspora nilipanga ni utoe rasmi kesho, lakini bahati mbaya picha na video za behind the scene ya huu wimbo zilivuja mapema zikimuonyesha wife kuwa ni mjamzito. Watu waliongelea sana, ikabidi tu nitoe kabla tarehe hiyo. So kama tunavyoelewa kwamba leo ni birthday yake, so Roma alitaka kutu surprise kwa kuachia hiyo nyimbo yake ya Diaspora tarehe ya birthday yake leo tarehe 12 mwezi wa 12. So siku ya leo tulitegemea ama tungetegemea kwamba Roma angeachia nyimbo yake ya Diaspora pamoja na ingawa ilikuwa ni birthday yake. So vitu kama hivyo ambavyo viliweza ku-upload sana mjini Instagram. Bila kusahau bwana, katika IG ama bio ya mwanadada Sara TZ aliyekuwa mpenzi wa Konde Boy. Yes, Sara katika bio yake pale tuliweza kuona aliandika Italian, then akaja akasema kwamba ni Konde girl, but nowadays bwana hiyo kitu hatuioni. Yani katika ile bio yake ukienda kaandika Queen between Tanzania na hiyo nchi hapo hivyo, alafu then akaandika Italia girl, then mbele akaandika sex with Blaine, I'm the queen of the own empire. Hivyo ndo vitu ambavyo Sara aliweza kuandika katika bio yake, but tulizoea ile kuona bio yake ameandika Italian girl, then mbele akaeka Konde girl, but kama misunderstanding hivyo ambavyo vilitokea tokea za hapa na pale kuhusiana na mtoto wa Konde Boy ambaye ajulikanaye Zulea. Labda ndo ameweza kusababisha hizo misunderstanding ambazo zimefanya mpaka Konde Boy na mpenzi wake Sara kuachana. Ndio hiyo bio ndo ambayo Sara aliweza kuiandika kwamba Italian girls, and mbele akaandika sex with brain. So tena Italian girl afu mbele akaandika Konde girl, hapana. So vitu vimechange namna hiyo. Pia bwana, leo tumekuja na video mpya ya mtu ama msanii ambaye watu wanasema oh, yule anatafuta kiki, si namna gani, vipi atoke ili watu wamjue. Harmorapa. Yes, Harmorapa Akaja kidesign nyingine juzi kati hivi ameweza kuachia video yake, nyimbo yake mpya namna gani fulani pale, watu wanacheza cheza wanafurahi. So katika ile video ukiangalia bwana Harmorapa tumeweza kuona kuna kipande amejifunga kanga, amejipaka paka masabuni. Watu wanasema oh, baada ya kunyamaza kwa muda mrefu Harmorapa amekuja kidesign nyingine ka namna hiyo. Tumemuona kwamba video yake ameweza kuachia. Ya, hivyo ndio ile ambayo mambo aliweza kutrend ama kuhusiana na mtu ambaye watu walikuwa wanasema anatafuta kiki. Jamani mashabiki, eti Harmorapa anatafuta kiki. Hayo ndio maneno ama majungu kwa watu kwa Harmorapa kwamba Harmorapa alikuwa anatafuta kiki na sio vinginevyo. Kama tunavyojua kwamba Harmorapa anajifananishaga sana na Konde Boy, na ikafika stage alikuwa anasema yeye Harmonize ni kaka yake. Hayo ni maneno ya Harmorapa jamani, kwamba hivyo ndio vitu ambavyo alivyokuwa anaongea. Bwana leo bwana tumekuja na story ya kaka yetu Ben Pol. Ben Pol aliweza kujibu yote kuhusiana na yeye kubadilisha dini. Alikuwa anajulikana kwa jina la Bernard Michael Paul. Hilo ndo jina lake halisia kabla ya kuchange ama kubadilisha dini yake. Baada ya kubadilisha dini yake akaja akaitwa Mahamudu Paul Mnang'anya. Hilo ndo jina lake ambalo aliweza kubadilisha katika masjid ya maalum Mbezi Beach tarehe 23 Oktoba 2020. Siku hiyo ndo Ben Pol aliweza kuchange dini yake kutoka Ben Pol mpaka kuja kuitwa Mahamudu Paul. Hilo ndo jina lake la sasa hivi. So juzi kati hapa aliweza kuachia nyimbo yake mpya, na hiyo katika hiyo nyimbo yake tumeweza kumuona video vixen alikuwa ni dada yetu Anerlisa ambaye alikuwa ni mpenzi wake na mpaka sasa na kitu kama mpenzi wake jamani, hatuna uhakika kwa sababu yeye mwenyewe hajathibitisha kwamba huyu sio mpenzi wangu, but kama ni mtu ambaye alikuwa ana mistake naye ama alikuwa ana conflict, so kwamba angeshinda kumweka katika nyimbo yake. So mimi nahisi kama kuna maelewano mazuri. So hivyo ndio vilivyo vitu ambavyo vilienda sana kukiki ama kutrend kuhusu ya Ben Pol kujibu kuhusiana na yeye kubadilisha dini. Hebu twende tukacheck hiyo video then tutarudi tufunge bwana entertainment yetu updating au vipi? Yes. Okay, ulikuwepo nami Viposh katika entertainment updating. Tukutane tena siku nyingine wakati kama huu. Thank you guys, bye. Tutakutana siku nyingine, tutakutana tutadiscuss kuhusiana na mambo ambayo yaliweza kukiki ama kutrend sana mjini Instagram na mitandao mingine kama hiyo. Au vipi? Tukutane siku nyingine guys, bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.